Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Dunia imejaa watu walioumizwa, wasiojua jinsi ya kuwa vile wanavyopaswa kuwa. Hawawi wenyewe kwa sababu wanadhani vile walivyo havina thamani yoyote, na kwa hivyo wanajifanya, wanajaribu kuwa watu wengine, wanajaribu kuwa mtu mwingine kwa kuvalia barakoa. Wanatabasamu lililokauka nyusoni mwao, wakijifanya kila kitu kiko sawa, lakini ndani yao wanavuja damu kiasi cha kufa. Na Mungu hapendi tujifanye. Anataka tuwe wa kweli ili tupokee uponyaji ulio wetu kupitia kwa kifo na kufufuka kwa Kristo, na kisha tuwe watu halisi, mtu binafsi, ukijiamini jinsi ulivyo katika Kristo, bila kushindana na mtu yeyote au kujilinganisha na mtu mwingine. Mtu aseme amen. Sasa nina kauli moja kwa ajili yenu. Ni sawa kutokuwa sawa. Unaona, kwa vyovyote hatutaki watu wajue kwamba hatuko sawa. Tunataka kila mtu aone kwamba kila kitu kiko shwari. Yaani katika eneo langu mimi ndiye niliye sawa. Sina tatizo, sina tatizo. Sina wasiwasi, niko poa. Lakini unapokuwa Mkristo lugha hubadilika, lakini tatizo bado ni lile lile. Bwana asifiwe. Asante Yesu. Utukufu kwa Mungu. Amen, amen, amen. Unaenda kanisani ukiwa umevalia sura ya kanisani na tabasamu lako kavu la Roho Mtakatifu. Ukristo kidogo uliojifunza. Oh, najua mimi na Dave tungegombana hadi kanisani, tungejitosa ndani kwa mlango wa mbele. Bwana asifiwe. Utukufu kwa Mungu. Asante Yesu. Amen, amen. Hu, hu, hu. Kisha tungeingia katika gari letu na kuzozana hadi nyumbani. Ningemkasirikia kwa sababu alitaka kuangalia mpira, na basi ningeenda bafuni na kulia siku nzima. Kesho yake nakuwa nimefadhaika. Ningefanya hivyo wiki nzima na kisha kwenda kanisani wiki itakayofuata. Bwana asifiwe, utukufu kwa Mungu. Haleluya. Jamani, kuna mtu yuko hapo anapoishi? Sawa sawa. Lakini mnajua nini? Roho Mtakatifu anataka kuvitenganisha. Afadhali umruhusu avitenganishe kabla hujasambaratika, na kisha mruhusu aviweke pamoja ili viwe katika hali nzuri, sivyo? Huwezi kupokea msaada kutoka kwa Mungu ikiwa hutakubali kwamba unahitaji msaada. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunachopaswa kufanya ni kumwendea Mungu na kusema, ninakupenda Bwana, ninashukuru kwa wokovu wangu, lakini niko katika hali mbaya na ninataka ukweli. Sitaki kuishi katika udanganyifu. Hapa kuna ombi lingine la kuweza kuomba kila asubuhi. Mungu, fungua macho yangu katika sehemu yoyote ambayo ninadanganywa na nifundishe ukweli. Tutaongea zaidi juu ya udanganyifu katika moja ya jumbe nyingine, kwa sababu tunadanganywa katika sehemu nyingi sana, na tunadhani kila mtu mwingine ndiye mwenye shida. Sina furaha kwa sababu yako, sina furaha kwa sababu yako. Na kama ungefanya hivi basi singekuwa na tatizo hili. Zaburi 109:22. Hebu na tuangalie jinsi Daudi alivyokuwa mwazi. Kwa maana mimi ni mnyonge na mhitaji, na moyo wangu umejeruhiwa ndani yangu. Nakwambia, mwandishi wa Zaburi alikuwa wazi kabisa kwa Mungu. Unaposoma Zaburi unakuta kwamba hakuwa anacheza ule mchezo wa kujifanya. Hebu nirudie tena, ni sawa kutokuwa sawa. Ikiwa una shida, si lazima ujifanye kana kwamba huna shida. Unaweza kusema, nahitaji kusaidiwa, ninahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Yakobo 5:16 inasema, basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa katika hali ya kiroho ya moyo na akili. Sasa bila shaka tunajua kwamba tunaweza kuungama dhambi zetu kwa Mungu na kwamba msamaha unatoka kwake. Lakini ni vyema wakati mwingine kuongea na mtu ili mambo mengine yakutoke. Tatizo tulilo nalo leo ni kwa sababu uaminifu na heshima vimeadimika, na unyoofu ni neno ambalo vijana wengi hata hawalielewi. Watu wengi huona vigumu kumpata mtu ambaye wanaweza kuongea naye na kumwamini kwamba ataweka kila kitu sirini. Lakini kunao watu, chagua kwa hekima, lakini tafuta rafiki mzuri, mtu wa familia unayemwamini, kiongozi wa kiroho unayemwamini. Ikiwa unataka kuongea na mtu unayetaka kuongea naye. Simhimizi yote kwenda kukaa chini akasikiza ushauri na saha kwa miaka 20, lakini ikiwa unahitaji ushauri na saha, sheria haiwaruhusu washauri kufichua siri zako. Wakati mwingine tunahitaji kukwepa, tunahitaji kuzifichua kwa miaka na miaka na miaka. Yaani nilikuwa katika umri wangu wa miaka 20 ndipo nilipofunguka na kumwambia mtu yale aliyonipata. Ilikuwa ni siri ya upweke niliyoishi nayo kwa miaka mingi. Kwani sikumwambia mtu yeyote? Nilikuwa naogopa atanichukuliaje. Niliogopa huenda baba akagundua kwamba nimesema. Niliogopa huenda mama akagundua nilimwambia mtu. Hapo ndipo Ibilisi anapotaka tuishi katika woga. Anataka tuyaharibu maisha yetu kabisa na kisha atufanye tuogope kwamba huenda mtu akajua. Pengine ulikuwa umejiingiza katika ukahaba na sasa unaogopa huenda mtu akajua. Iwe umefanya nini? Siri ambazo zimezikwa hai haziwezi kufa. Zinaendelea kula maisha yetu. Na kuna muhimu katika kauli ya basi ungameni dhambi zenyu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Wakati mwingine ikiwa una kitu kinachokusumbua, adui anakushambulia na unaona kana kwamba huwezi kushinda. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nasumbuliwa sana na kumwonea wivu mtu fulani. Na sikutaka kuhisi hivyo, ulikuwa ni upumbavu, lakini nilihisi hivyo na sikuweza kuviacha. Na nikahisi kana kwamba Bwana alinena na moyo wangu kwamba niende nimwambie Dave na nimwombe aniombee. Wakati mwingine ni jambo la unyenyekevu kuweza kumwambia mtu kwamba unapitia yale unayopitia au yale uliyotenda. Lakini ni katika kitendo hicho cha unyenyekevu ndipo tunapoweza kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Mungu husaidia wanyenyekevu. Mungu huwasaidia wale walio tayari kusema nahitaji msaada. Usikae gizani peke yako. Yale unayoyaleta kwenye mwangaza huonekana wazi. Mara nyingi tunapokuwa na matatizo na tunaumia, wakati wote humlaumu mtu mwingine, wakati wote ni kosa la mwingine. Haya yalianza kwenye bustani, mchezo wa kulaumiana, na ukapitishwa takriban katika maisha ya kila mtu. Nilifanya hivyo, nina hakika unavifanya. Nikichelewa kazini na mlaumu mtu mwingine. Mtu mwingine nyumbani alikuwa anapaswa kufanya kitu na hakukifanya, kwa hivyo ikabidi nikifanye mimi, hilo ndilo limenichelewesha. Jamani, hatuoni kwamba tulipaswa kuamka mapema na kujitengea muda katika maisha yetu ambapo tunaweza kutumia kwa yale mambo ambayo hatukuwa tumeyapangia. Kwa hivyo usiache mtu akakulaumu kwa matatizo yake mwenyewe na usimlaumu mtu mwingine kwa matatizo yako mwenyewe. Pengine unasema si makosa yangu, kuna mtu aliyenifanyia haya. Unajua nini? Huenda vile ulivyo sasa hivi si makosa yako, lakini usiache yale yaliyokupata yawe sababu ya wewe kuendelea kukaa hivyo. Yaani, unajua, nilipoanza kufahamu kwamba Mungu alikuwa anayajali maisha yangu yote na kwamba huu haukuwa mpango tu wa mimi kuokoka na sasa nikiishi kwa kujikokota kokota basi nitafika mbinguni, kisha huko nitapata jumba langu zuri na furaha kiasi. Nilishangaa nilipogundua kwamba nilikuwa na shida nyingi katika nafsi yangu kuanzia na yale mambo yaliyonipata katika maisha yangu ya nyuma, na kwamba kuna ahadi katika Biblia ya kushughulikia kila shida, kwamba hakuna uchungu hata mmoja niliyopaswa kuendelea kuishi nao, kwamba Mungu anaweza kuyashughulikia yote, na nilihitaji kutafuta kujua nini kilikuwa changu, nini kilinunuliwa na kulipiwa kwa damu ya Kristo, na nilihitaji kwanza kufungua vifurushi hivyo na kuweza kufurahikia maisha ambayo Yesu alikufa ili niyapate. Kwa hiyo huenda pia huyajui hayo. Pengine kuna mtu aliyefanya kukuburuta kuja hapa. Pengine walikuambia kwamba kama ukija utapokea mambo mazuri mazuri ya kila aina. Lakini sasa uko hapa Na hujatoka nje ya jengo bado. Tunapoingia kwenye uhusiano na Kristo, kuna ubadilishanaji wa kiungu. Oh, napenda hapo. Anachukua yale mambo mabaya na anatupa mambo mazuri. Nitawapa mfano. Nilipoolewa na Dave, sikuwa na gari. Na Dave, yeye alikuwa na gari. Mara tu niliposema ndio, nilipata gari. Wangapi wenu mnaelewa? Mnaelewa sasa, sawa? Sawa sawa. Unaona, unaposema ninampokea Kristo, hiyo ni sawa na kusema ndio kwenye ndoa. Na wema wake wote huimeza ile hali ya kutokuwa na maana kwako. Kule kutokuwa na gari kulimezwa na Dave kuwa na gari. Ni ajabu. Kwa ghafla nilikuwa na vitu vya kila aina ambavyo sikuwa navyo mbeleni. Ni jambo zuri sana. Yesu anatupa furaha mahali pa huzuni, taji la maua badala ya maombolezo, sifa badala ya kufadhaika, kuweza kujiheshimu badala ya aibu, msamaha badala ya chuki, matumaini badala ya kukata tamaa, haki badala ya hatia, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini huwezi kusalia na majivu na kisha uwe na taji la maua. Sasa tunaingia ndani. Unasema, unamaanisha nini hapo? Unajua, ikiwa unataka kuwa na maisha mazuri anayotaka Kristo uwe nayo, basi huwezi kununa tu siku ya Alhamisi na kukaa siku nzima na kutafakari tu yale mabaya uliotendewa na watu maisha yako yote, na jinsi ulivyoudhika na utakavyowapata tena na kuwafungia nje, na sitafanya hili, sitafanya lile. Lazima uyaondoe majivu yako, uyaache, na utapata taji la maua. Amen. Ndugu yangu wa kiume alifariki dunia yapata miaka 2 au 3 iliyopita kutokana na pombe na dawa za kulevya na ugonjwa wa akili, na alikuwa mdogo wangu kwa miaka 9. Alikuwa na kila fursa ya kuishi maisha mazuri. Angekuwa hapa katika kongamano hili akiwa mmoja wa wafanyikazi wetu. Alifanya hivyo kwa miaka michache. Sasa sina muda wa kuweza kuwasimulia kisa chote, lakini kufikia wakati walipompata kwenye jengo fulani, mwili wake ulikuwa umeoza kabisa na kwa hiyo ikabidi tufanye kumchoma, na wakatutumia majivu yake, nasi tukayapeleka mahali pazuri sana na kuyatandaza majivu yake. Tulitaka, hakuishi maisha mazuri sana, lakini tulitaka majivu yake yaishie mahali pazuri sana, kwa sababu tunaamini kwa sababu ya yale mambo yaliyopitia katika maisha yake ya nyuma, kwamba Mungu alimkaribisha nyumbani. Alikuwa amempokea Kristo kama mwokozi wake. Ni vile tu alikuwa ameharibika kabisa. Alikuwa ni jamaa aliyeharibika. Mungu ana huruma sana. Ninaamini anaelewa uchungu wetu, hata wakati mwingine hali yetu ya kuharibika. Na wakati mwingine unajua, sisemi kama tutumie hii kwa njia mbaya, kwa hivyo usiudhike ikiwa unafanya hivi. Najaribu tu kutumia mlinganisho. Wakati mwingine, wakati watu wanapoona wapendwa wao wakichoma, wanataka kuyahifadhi majivu yao mahali. Na unaweza kufanya hivyo katika maisha yako. Unaweza kuwa na majivu ya maisha yako ya awali na unaweza kuyahifadhi mahali, pengine huyatilii maanani mara kwa mara, lakini Bwana we, wakati mwingine unataka tu urudi ukayaangalie tena. Ninapendekeza kwamba uchukue majivu ya maisha yako ya awali na uyatandaze mahali na yabadilike kuwa taji la maua. Amen. Unaona, pale nilipoweka majivu ya ndugu yangu, hakuna vile ninaweza kurudi hapo na kuyakusanya. Mungu anataka utoke hapa leo ukiwa na ari ya kuhakikisha kwamba hutawahi kamwe maishani mwako kuwa na vyura hata kwa usiku mmoja. Unasema, mambo ya vyura yametoka wapi tena? Hebu na tuangalie Kutoka sura ya 8.
Naenda kurudia mahubiri yangu tena na kuyapa kichwa cha usiku moja na vyura tena wakati mwingine, lakini Kutoka 8, Waisraeli walikuwa utumwani Misri. Walimlilia Mungu awatumie mkombozi Musa, ambaye ni mfano wa Kristo, alituma wakomboe. Farao ambaye anamwakilisha Ibilisi hakutaka kuacha waende. Kwa hiyo akatuma mapigo moja baada ya lingine, na akasema utapata tabu sana mpaka uache watu wangu waende. Moja ya mapigo hayo yalikuwa vyura. Sasa sura ya 8 kifungu cha kwanza, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Nami niko hapa usiku wa leo kuambia kwamba tunamtangazia Ibilisi kwamba waache watu wa Mungu waende ili wamtumikie Mungu. Amen. Leo nitakuwa msemaji wa Mungu na kusema Bwana asema, wape ruhusa watu wangu waende. Amen. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Na huo mto utafurika vyura. Nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako, na ndani ya chumba chako cha kulala, na juu ya kitanda chako, na juu ya watu wako, na ndani ya meko yako, na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga na vyura kwa ngano. Mungu anachora picha ya vyura kila mahali. Unajua, ikiwa una dhiki katika maisha yako, iko kila mahali uendako. Vyura, vyura wa kujisikitikia, vyura wa hasira, vyura wa uchungu, vyura wa chuki. Jamani, nani anaelewa? Vyura. Sawa sawa. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akaonyesha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura zaidi juu ya nchi ya Misri. Sasa hili niliona ni la ajabu kwa sababu ni kana kwamba Farao badala ya kusema tu Mungu naelewa, waondoe hawa vyura, aliwageukia watu wasuluhisha tatizo hili, na kile walichofanya ni kuleta vyura zaidi. Jamani, unapowaendea watu wasuluhishe matatizo yako ambayo Mungu ndiye anaweza kuyasuluhisha, utapata vyura juu ya vyura. Yaani, mnaweza kupata picha, vyura kitandani, vyura wakikutambaa kwenye vidole. Kifungu cha 8, ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Mungu ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Sasa muwe tayari. Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini unapotaka nikuombee wewe kwa Bwana na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto. Musa alisema sawa. Ungependa nimwombe Mungu awaondoe lini hawa vyura? Na Farao akasema kesho. Sasa, je, ungependa kukaa siku moja zaidi na vyura? Kwa nini Farao alitaka kuwa na vyura kwa usiku moja zaidi? Kwa nini hakusema niombe sasa hivi saa hii? Nani ndani ya jengo hili atasema sitaki kukaa na vyura kwa usiku moja zaidi? Mnajua nini? Kesho inawezekana ndilo neno hatari zaidi katika lugha yetu ya Kiswahili. Kesho. Na tuondoe vyura kesho. Na tulale nao tena kwa usiku moja zaidi. Jamani, tuko pamoja hapo? Utawasamehe lini wale watu waliokuumiza? Utaacha lini kusema ni vigumu sana, vimezidi, si haki? Sasa hivi. Sasa hivi. Siku ni hii Bwana amefanya.
Furahini, shangilieni. Ni wakati gani muhimu zaidi katika maisha yako? Wengi wenu mngesema siku ile nilipompokea Kristo. Kwa wengi wenu hiyo siku ni leo. Wengine wanaweza kusema nilipooa au kuolewa, nilipojaliwa watoto. Nyote mtakuwa mmekosea. Wakati muhimu zaidi katika maisha yako ni huu wakati huu sasa, kwa sababu ndio wakati ambao una uhakika unao. Yote ya jana yalishakwisha kupita. Huwezi kurudi na kutangua yale uliyotendewa na watu. Lakini unaweza kufanya uamuzi usiku wa leo kwamba hutatumia usiku mmoja ukiwa pamoja na vyura. Hutaruhusu yale uliyotendewa na mtu miaka 20 iliyopita kuendelea kuyaharibu maisha yako. Utakaza mwendo na utapata taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Amen. Unajua Yesu aliwalisha maelfu kadhaa ya watu kwa chakula cha mchana cha mvulana mdogo, na hakikuwa chakula cha kutosha kulisha halaiki ya watu. Kulikuwa na mikate michache tu na samaki kidogo, maelfu ya watu. Lakini yule mvulana alisema, nitakupa chakula changu cha mchana, unaweza kukifanyia kitu. Na bila shaka Yesu alikizidisha kimiujiza na kikatosha kuwalisha watu wote. Na kuna kitu hapo kwamba ukimpa Mungu kile ulicho nacho, hata ikiwa kitoshi kusuluhisha tatizo, hata ikiwa kile mnachoweza kumpa usiku wa leo ni maisha yenu yaliyoharibika na yaliyopondeka na yenye dhiki, atatenda jambo la kimiujiza nayo, na anaweza hata kutumia maisha yako ya awali mabaya na kuwalisha watu wengi. Amen. Usiku wa leo nawalisha neno la Mungu. Ninamega mkate pamoja nanyi, kusema kweli. Na unaongezeka, unaenda kwenu na unawafikia mamilioni ya watu wanaotazama kwenye runinga. Na kitu cha ajabu kilitendeka. Yesu alipomaliza kuwalisha wale watu wote, walikusanya vikapu 12 vya mabaki, vipande vidogo vidogo. Na Yesu alisema, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Sasa haya ndiyo ninayotaka kuwaambia. Ikiwa unahisi maisha yako ni kama vipande vipande usiku wa leo, ukimruhusu Yesu avikusanye, atahakikisha kwamba hakuna kitu katika maisha yako ya awali kitapotea. Uchungu wako utakuwa faida kwa mtu mwingine. Matatizo yako yanaweza kuwa ujumbe wako. Yale uliyopitia huenda yakawa muujiza wako, na bila shaka muujiza wa mtu mwingine. Unajua, kwa miaka mingi nilisema, laiti singelinyanyaswa. Laiti singelinyanyaswa. Unajua, Lazaro alipokufa, dadake Martha alimwambia Yesu, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Yesu, kwa nini hukuwa hapa? Kwa hivyo mara nyingi tunasema hivyo, mbona hukunisaidia wakati nilipokuwa katika hali hiyo? Mbona hukunisaidia wakati nilipokuwa nanyanyaswa? Niliomba. Nilimwomba Mungu anitoe hapo. Hakufanya hivyo. Angekuwa amenitoa, lakini hakufanya hivyo. Joyce, kwa nini usimkasirikie Mungu? Kwa sababu yeye ni mwerevu zaidi kunishinda. Na niwaambie kitu sasa, sikizeni. Hakunitoa katika hali hiyo, lakini alinipitisha katika hiyo. Jamani, sasa nitawaambia kitu, alinipitisha katika hiyo. Na ningependa kuambia kitu, sasa subirini. Nina uzoefu fulani na Mungu. Na sasa Mungu amechukua huyo mtu aliyevunjika na aliye katika hali mbaya, na sasa hapa sasa hivi ujumbe huu, maisha yangu yaliyoponywa, maisha yangu yaliyorejeshwa, ujumbe huu mmoja una uwezo wa kuanzisha watu mamilioni safari yao nzuri ya uponyaji maishani mwao. Na unajua nini? Kama Mungu angenitoa katika shida wakati nilipotaka afanye hivyo, ingekuwa vizuri, singeumizwa, lakini singekuwa na ujumbe huu usiku wa leo. Singekuwa na ujumbe huu. Na unajua nini? Sijui jinsi Mungu anavyotenda hayo yote, na unajua wakati mwingine haionekani kuwa ni haki kwetu, lakini nitawaambia kitu kimoja, kile nilichopoteza. Oh, mpendwa, hebu nikuambie, Mungu amenilipa maradufu kwa matatizo yangu. Amen. Na anaenda kufanya vivyo hivyo kwako.
Hakuna vyura tena.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.